Mtazamaji wangu, kutokana na kilichomtokea Rigathi Gachagua siku ya juzi tarehe 28 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024, kunayo habari mpya ambayo tumeipata nasi tunaisogeza kwako kama ifuatavyo. Rafiki yake Rigathi Gachagua adaiwa kutekwa nyara katika fujo zilizozuka Matangani, alichukuliwa na Subaru. Rafiki yake Rigathi Gachagua adaiwa kutekwa nyara katika fujo zilizozuka Matangani, alichukuliwa na Subaru. Aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi alihudhuria mazishi ambayo rafiki yake Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria siku ya Alhamis Novemba 28 machafuko yalipozuka, huku wengine wakifanikiwa kutoroka wahuni walipotatiza ibada ya mazishi. Mwathi aliripotiwa kutekwa nyara. Maseneta Karungo Thang'wa na John Methu walidai kuwa Mwathi alidaiwa kuchukuliwa na wanaume waliokuwa kwenye gari la Subaru. Washirika wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua walizuru makao makuu ya DCI kwenye barabara ya Kiambu wakidai kuwa mbunge wa zamani Peter Mwathi alitekwa nyara wakati wa drama ya mazishi ya Limuru. Pia waliitaka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuchunguza machafuko yaliyozuka kwenye mazishi yaliyohudhuriwa na Rigathi Gachagua ambapo wahuni walitatiza hafla hiyo. Je, washirika wa Rigathi Gachagua walisema nini kuhusu kutekwa nyara kwa mbunge wa zamani? Akizungumza katika ofisi za DCI mnamo Alhamis usiku Novemba 28, seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa alidai kuwa Mwathi alichukuliwa na wanaume waliokuwa kwenye gari la Subaru. Akidokeza uwezekano wa DCI kuhusika na kutoweka kwa Mwathi, alidai wapelelezi wao wanajulikana kwa kutumia magari ya Subaru na kuwataka kumwachilia haraka sana. Tunataka kuuliza DCI, tafadhali, tunajua nyinyi ni wanaume wa Subaru. Bwana Mwathi alichukuliwa na Subaru. Tafadhali mrudishe Mwathi kwa mke wake. Mke yuko hapa, watoto wako hapa, na bila shaka wanataka baba yao na mume wao, Thang'wa alisema. Seneta wa Nyandarua John Methu aliikosoa DCI kwa kutowapa hadhira tangu walipozuru makao makuu kuulizia aliko Mwathi. Mke wa aliyekuwa mbunge wa Limuru yuko hapa usiku. Hata hatujapewa hadhira na DCI ili watueleze ni wapi mheshimiwa Mwathi yuko, Methu alisema. Je, DCI wamemuita Thang'wa kuhusu ghasia za Limuru? Katika kisa tofauti, DCI amemuita Thang'wa kuhusu matukio ya machafuko katika mazishi huko Limuru. Katika notisi ya Novemba 28, afisa wa DCI Joseph Chirichiri anayeishi Limuru alielezea ushirikiano unaotarajiwa wa mbunge huyo katika uchunguzi wa machafuko hayo. Notisi hiyo ilitaja uharibifu wa mali na majeraha yaliyotokea wakati wa tukio hilo na kumtaka mbunge huyo kusaidia uchunguzi wao. Thang'wa aliagizwa kufika mbele ya afisa mkuu wa upelelezi wa jinai RCIO mjini Nyeri siku ya tarehe 29 Ijumaa Novemba saa 10 alfajiri. Seneta huyo aliingia kwenye Facebook kujibu wito huo akishutumu mamlaka kwa kutumia mbinu za vitisho. Kwa upande mwingine, IG Kanja avunja ukimya kuhusu fujo zilizomfanya Gachagua kutimka mbio katika mazishi kule Limuru. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amekanusha taarifa za kukamatwa kwa mshirika wa Rigathi Gachagua, mbunge wa zamani Peter Mwathi. Kanja alieleza kuwa Mwathi hakuwa mtu wa kupendezwa na fujo za mazishi ya Limuru zilizozuka wakati wa mazishi ya marehemu Erastus Nduati. Polisi pia waliwataka Wakenya walio na habari kuhusu washukiwa waliohusika katika machafuko hayo kuripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu nao.
Nairobi, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amezungumza machafuko yaliyozuka katika mazishi ya Limuru mnamo Alhamis Novemba 28 mwaka huu wa 2024. Aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua alikuwa amepamba mazishi ya rafikie Erastus Nduati alimaarufu Mwene Limuru, wakati watu wanaoshukiwa kuwa wahuni walipotatiza hafla hiyo na kuwaacha watu kadhaa kujeruhiwa. IG Kanja alisema nini kuhusu ghasia zilizoshuhudiwa Limuru? Katika taarifa ya huduma ya kitaifa ya polisi, Kanja alieleza kuwa machafuko hayo yalianza wakati aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi alipokuwa akiwahutubia waombolezaji katika shule ya upili ya wavulana ya Bibirioni eneo la mazishi. Aliongeza kuwa majambazi hao walivuruga mazishi hayo kwa kuwarushia vitu na viti waombolezaji, hivyo kuwalazimu kutawanyika kwa usalama. Kanja aliangazia uzito wa tukio hilo akibainisha kuwa mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa wakati wa machafuko hayo. Kwa sababu hiyo, mali isiyojulikana idadi na thamani iliharibiwa, lakini hadi sasa tumepokea malalamiko kutoka kwa mtu mmoja tu, alisema Kanja. Akihutubia madai ya kutekwa nyara kwa Mwathi, Kanja alithibitisha kuwa huduma ya kitaifa ya polisi haikumtia nguvuni kwa vile hakuwa mtu wa maslahi katika kesi hiyo. Haya yamezua maswali kuhusu aliko Mwathi ambaye kulingana na seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa alionekana akichukuliwa na wanaume waliokuwa kwenye gari aina ya Subaru. Kanja aliongeza kuwa kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai mjini Limuru tayari imeanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo ili kuwakamata waliohusika. Maafisa tayari wako chini wakirekodi taarifa kutoka kwa wanafamilia wa marehemu. Pia aliwataka Wakenya walio na habari kuhusu washukiwa waliosababisha machafuko ya Limuru kuripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu nao. Je, Gachagua alinyang'anywa walinzi? Hapo awali Gachagua alikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kuondoa usalama wake, akisema ilimwacha akikabiliwa na shambulizi katika mazishi ya Limuru. Gachagua alilalamika kuwa serikali iliondoa vipengele vya mwisho vya usalama wake kufuatia kuondolewa kwake ofisini. Alisema ingawa alichagua kutopinga uamuzi wa serikali haukumfurahisha. Alibainisha kuwa Mkenya yeyote ambaye amehudumu katika ngazi yake ya serikali kwa kawaida hupewa usalama hata baada ya kuondoka ofisini. Naibu rais huyo wa zamani alipendekeza kuwa uamuzi wa serikali ulionekana kubuniwa kumwacha katika hatari ya kushambuliwa. Hii ndio habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari muda huu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu.